You don't understand. It's also another thing to think about.
Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 12, Kenya iko tayari kuandaa uchaguzi wa Baraza la Kitaifa la Vijana, hatua ambayo inasemekana italeta mwamko mpya katika kuwahusisha vijana nchini. Zoezi hilo la kihistoria linapangwa kufanyika katika ama kati ya tarehe 7 na tarehe 21 mwezi wa Februari mwaka 2025. Hatua hiyo inajiri wakati Rais William Ruto ameahidi kujitolea kuwainua vijana pamoja na kuwahusisha katika kufanya maamuzi yanayohusu masuala ya taifa.
Thank your leadership, Waziri, for getting us this far. Kept one promise that they never at any point to back, so we have merged ourselves in terms of the audience.
Our commitment to extends to addressing the youth unemployment crisis, expanding skills development programs, and offering economic opportunities. In the ministry, the Nyota program, which we are implementing thanks to with our development partners, will provide 800,000 job opportunities to young people. It's just one of those initiatives designed to create tangible pathways for youth employment. We are also making strides in creative economy, a sector where our youth have shown exceptional talent. The creative industries from film and music to digital media and design are a growing field with immense potential to generate employment, promote national culture, and drive innovation. Our focus will be on providing the necessary infrastructure, support, and policies that allow young people to flourish in this dynamic sector.